Na tukiachana na hayo, tuzamie hili ambapo kulingana na ripoti ya shirika la Msalaba Mwekundu nchini, yapata asilimia 65 ya wakazi wa kaunti ya Makueni wanahitaji msaada wa chakula. Inasemekana hali hii ni kutokana na msimu wa kiangazi kirefu katika maeneo mengi ya Ukambani, haswa kaunti ya Makueni, swala ambalo limechangia maelfu ya wakaazi kukabiliwa na baa la njaa. Mamlaka ya kitaifa ya kukabiliana na kiangazi imetaja kaunti ndogo za Kibwezi Mashariki, Kibwezi Magharibi na Makueni kuwa kwenye hatari zaidi. Kwa mujibu wa hali hii, serikali ya kitaifa kupitia shirika la Msalaba Mwekundu kwa ushirikiano na Tume ya Nyama nchini imeanza mpango wa ununuzi wa mifugo eneo hilo ili kuepusha hasara inayotokana na vifo vya mifugo kutokana na kiangazi.
Au twilye twitonya kumantha mbesa sya kuthoa leu na fees.
Kuna njaa, njaa ni nyingi, na mambo ya chakula inakuja, vingine inakuja, wengine wanapata, wengine wanakosa. Lakini tulipoambiwa kwamba kuna nyama, kila mtu akipata pisi atakuwa ameshukuru, kwa kuwa hiyo ni modi ingine ya serikali imetoa.
Huu mpango ulianzishwa ni mpango mzuri kwa vile utaokoa wakulima kutokana na hasara ambayo ingepatikana.
Kulingana na vile serikali iliona isaidiane na watu wa Red Cross kutuletea huu mradi wa chakula, kununua ng'ombe, tupewe nyama, ndio tutapata ng'ombe leo, tunapata ni mboga. Lakini watu wengi sana huku chakula kingi wenye wanatarajia ni mahindi. Kama serikali ikipata mahindi pia wanaweza kutuongezea ije ichanganyikane, juu kitapata nyama lakini utakuwa hauna unga wa kutumia.
Wajibu mmoja wa serikali ni kuweza kuwalisha watu wake. Nyumba zingine, familia zingine zinalala njaa na hakuna mvua na hakuna dalili ya mvua. Wakati ambapo tutaweza kupata chakula itakuwa ni mwezi wa pili mwaka ujao.
Kwa kijumla ni kwamba area hii yetu ama maeneo haya ya Q sublocation na Makindu sub-county kwa jumla kumekuwa na matatizo sana ya chakula, ni kwa sababu mvua hainyeshi, na kwa kipindi cha miaka kama miwili hivi tumekuwa hatujapata mvua, na hivyo watu wetu wana matatizo, wana shida nyingi sana ya njaa, na wamekuwa hata mifugo wao wanakufa. Kwa ajili ya kiangazi ambayo iko, tumeweza kufiwa na ng'ombe wengi, na wakulima wamekaa hata bila kufuga ng'ombe wengi kwa sababu ng'ombe hawana chakula ya mifugo.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatufikisha kilele cha taarifa za yanayojiri asubuhi ya leo. Ndani ya sehemu ya jarida, na sehemu ya pili inayokuja ndani ya muda usiokuwa mrefu, tutakuwa tuna mjadala kama kawaida, na leo tutakuwa tunajadili kuhusiana na vijana na kilimo. Usiende mbali.